Naam, balaa la Waajemi limemwacha mdomo wazi Donald J. Trump, rais wa Marekani ambaye ni mbabe mbabe sana, na mara nyingi kama mnavyojua Donald Trump ni anataka vitu viende kiubabe ubabe. Kwa hiyo hata alivyokuwa analazimisha upande wa Irani kuwa lazima wakubaliane na kile ambacho yeye anakitaka. Maana kumbuka Donald Trump anasema anataka kuirejesha Marekani katika ubora wake. Ilikuwa inawezekana mwanzo ule wakati tupo kwenye ulimwengu wa unipolar system, lakini kwa sasa tupo kwenye ulimwengu wa multipolar system, kwa sababu superpower sio Marekani peke yake. Superpowers ziko nyingi sasa hivi. Urusi ni superpower, ukiangalia China ni superpower, Mwajemi mwenyewe kwa sasa ni superpower, ukiangalia Venezuela ni superpower, ukiangalia na mataifa mengine sasa na yenyewe ni superpower vile vile. Kwa tupo kwenye ulimwengu wa multipolar system, not unipolar system. Na Donald Trump ametaka kuirejesha Marekani ama kuirudisha Marekani katika ubora wake, hususan katika kuogopwa, kwa sababu Marekani ilikuwa inaogopeka na watu walikuwa wanaiogopa Marekani, na hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya, yani kwa sababu Marekani unaambiwa atakudhibiti kwa vyovyote vile. Ndio hii sasa, kwa sababu ametaka Irani na wenyewe waweze kukubali amri, waweze kusarenda, lakini Irani naye ni nani? Mwajemi naye ni nani? Taifa ambalo limedumu zaidi ya miaka 4000 hapa duniani, taifa ambalo halijawahi kupigwa katika historia, kwa sababu kwanza, kulingana na jiografia ya Irani the way ilivyo, Irani namna ilivyokaa na mahali ilipokaa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Marekani ametaka sana sana aweke Marekani iweze sasa kuogopeka na iweze kuogopewa. Lakini Irani sio hivyo, kwa sababu Waajemi hawa kumbuke wale Wahuthi wa Yemen wanaopambana, kumbuka hawa ni tunaita ni mkono wa jeshi la Irani, na hawa jamaa wako fiti kweli kweli. Kiukweli ni kuwa Wahuthi wa Yemen wamemkabia Marekani hapa kooni, yaani wamekaba kweli kweli, kwa sababu haijawahi kutokea katika historia. Kuna drones ya Marekani ambayo ni MQ_9, ni drones hatari sana, na drone hii wakati wa utawala wa Donald Trump, wakati wa muhula wa kwanza, tunakumbuka ndiyo ambayo iliweza kuleta mauaji au kusababisha mauaji ya aliyekuwa kamanda wa Irani, kamanda bora wa wakati wote, Qasem Soleimani, ambaye aliuawa na hii drone akiwa nchini Iraq, na drone hii ikatumwa ikapigwa. Ilikuwa ni wakati wa utawala wa Donald Trump. Sasa hizi MQ-9 Wahuthi wamezipiga, yani kwa hao wamesema haya ni mascraper tu, wamepiga hizo MQ_9 19 mpaka hivi tunavyoongea, 19 zote wameweza kuzishusha. Na sasa kunakuwa na tatizo hapa, kwa sababu ile MQ_9 wakiishusha wanaichukua alafu wanakopi ile teknolojia. Kwa teknolojia wanagawana hapa, manake Irani na Marekani wanakuwa wamegawana hiyo teknolojia. Kumbuka Irani ana jeshi kubwa sana pale alipo, hilo usilisahau. Okay, lakini kabla ya hayo, kwa hizi ni drones hatari za Kimarekani MQ-9, MQ_9 ni drones hatari sana za Kimarekani, lakini bado Wahuthi wa Yemen wameweza kuzishusha hizi drones 19 tangu walipoanza, tangu uvamizi tuseme, tangu uvamizi wa Israeli katika ukanda wa Gaza, kwa sababu wao wanapopigana wanapigana, wanakuambia tukitaka, au Wamarekani wakitaka tuache kupigana, Marekani aache kuifadhili Israeli na Israeli waondoke Gaza, waondoke jumla, waondoke complete Gaza, ndipo hapo na sisi tutaacha kupigana au tutaacha kupambana. Kwa hiyo mambo yanaenda kama hivyo yanavyoenda. Lakini meli hizi ikiwa ni pamoja na haya aircraft carrier ya Marekani, meli hizi ndani ya Bahari Nyekundu na hata upande wa Bahari ya Hindi, meli hizi zimepigwa meli karibia 150, jambo ambalo halijawahi kutokea.
Katika historia ya Marekani. Unabishana na Marekani, wewe ni nani? Who are you? Wewe kubishana na Marekani. Lakini Yemen wanabishana na Marekani. Yemen hawa, Marekani akienda akishambulia na wao wanashambulia, akishambulia na wao wanashambulia. Na walisema hata ushambulie mara milioni 1 na sisi tutashambulia mara hizo hizo milioni 1. Kwa hiyo anayeendelea kuwa kwenye shida ni Myahudi, ndio anaendelea kubaki kwenye shida na kubaki kwenye matatizo, kwa sababu the way ambavyo au kadiri ambavyo Marekani inavyoendelea kuisupport Israeli ndivyo ambavyo Israeli haiko salama. Kadiri ambavyo Israeli inavyoendelea kuua watu huku upande wa Gaza ndivyo ambavyo Israeli pia haiko salama. Na hawa jamaa hawachezi hata kidogo, kwa sababu makombora haya wameyapata wapi kama sio kutoka kwa Irani na hizi Palestine 2, maamini wanaita Palestine 2 hypersonic missiles, makombora haya ambayo sasa huwa yanahiti moja kwa moja on target. Sasa hawa ni Wahuthi, hawa ni Yemen hawa. Je, baba lao Irani mwenyewe, kama Donald Trump alikuwa anatishia kuwa utaenda kuivamia Irani, hawa vijana wake hawa Yemen wanawapiga vibaya mno. Mtaendaje? Yani mtamvamiaje sasa baba yao? Yani baba lao lenyewe mtalivamiaje wakati? Ndio maana umeona sasa ya kubeba mandege yake haya ya kisasa kabisa, ndege hatari ambazo hata kuonekana kwenye rada inakuwa ni shida, hizi B2 stealth bomber kuzipeleka upande wa Diego Garcia kwenye kisiwa kiko huko bahari ya Hindi. Lakini bado Mwajemi alisema pelekeni, na baada ya kupeleka nitawaonyesha ni nini cha kufanya au nitawaonyesha kazi ya nilichokitengeneza hapa. Sasa ukumbuke kuwa Mwajemi pale alipo, kwa sababu juzi ameonyesha mji wa makombora huko Underground City, ni mji wa makombora na makombora yako hivi, yako kibao. Nafikiri ile baada ya Marekani kuiona akaona hapana, kwa sababu kumbuke Marekani ana hawa CIA, na CIA ni shirika la upelelezi duniani, na wale waga wanamwambiaga. Kumbuka kuna kipindi wakati wa utawala wake wa Donald Trump, ile awamu ya kwanza, alitaka kuingia kuzichapa na Korea Kaskazini, lakini Korea Kaskazini akafanya majaribio yeye kuingia kupigana, hakuingia kuongea chochote, akafanya majaribio ya kombora Hwasong underscore 15, ilikuwa ile Hwasong, inajulikana hivyo Hwasong underscore 15, akafanya majaribio. CIA wakamuonya Donald Trump, wakamwambia mzee, huyu jamaa ukipigana naye ni hatari, kwa sababu anachokiongea sio kitu cha kawaida, kwa sababu ana ICBM pale, Intercontinental Ballistic Missiles, ambayo kwanza lilienda juu umbali wa kilomita juu kwenda tu juu peke yake hivi lilienda kilomita kama 1500, alafu likaanza kwenda hivi likaenda kilomita kama 2500, kwa hiyo limeenda kilomita 4000. Na yeye Kim Jong Un alisema mimi nitaipiga Florida. Sasa wakamwambia mzee, hapana, usifanye hivyo kwa sababu ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Ndio kile kipindi mnaona Donald Trump akaenda kupatana na Kim Jong Un kwenda kuongea naye. Kwa hata hili hapa upande wa Irani pia CIA wamemuonya, wamemwambia hawa bwana wako serious kweli kweli. Kumbuka Irani wao hawana ndege, ingawa sasa hivi wameagiza ndege hivi, naambiwa watu ndege 50 za kisasa wameziagiza kutoka China, lakini Mrusi pia naye yuko pale, ameweka pale madege yake. Okay, huyu Irani mwenyewe ana haya makombora ya Fatah na makombora mengine ya aina mbalimbali. Unaambiwa makombora ya masafa mafupi, masafa ya kati na masafa marefu na masafa marefu zaidi. Na ndio maana unaona wakati Urusi anapigana pale Ukraine alipewa hizi ballistic missiles, makombora haya masafa mafupi kwa ajili ya operesheni yake pale nchini Ukraine, na akapigana kweli kweli pale na ikampatia ushindi sana Vladimir Putin. Ni makombora yalikuwa yametoka Iran waliokuwa wameuziana na Mwajemi. Kwa hiyo huyu sasa ndio Mwajemi mwenyewe, na makombora mengine anayo ya kupiga umbali wa kilomita 4000 kwenda mpaka kilomita 11,000. Ndio maana Iran amesema nina uwezo wa kupiga popote. Sasa ukumbuke mwanzo Irani hakuwa na ndege. Kwa hiyo yeye aliamua kujiwekeza.
Zaidi kwenye utengenezaji wa haya mabomu au makombora ya masafa marefu. Ndio maana alijiwekeza zaidi hapo, kwa sababu mwanzo yeye hana ndege, tofauti na watu wengine wakati watengeneza ndege za kivita hatari kama hii B2 stealth bomber ya Marekani ambayo ina uwezo mpaka wa kubeba vichwa vya nyuklia, lakini yeye huyu Mwajemi alikuwa amejiwekeza zaidi katika utengenezwaji wa mabomu ya masafa marefu, makombora haya, sorry, makombora ya masafa marefu ambayo lina uwezo wa kupiga popote. Ndio maana unaona kwa nini Marekani alipeleka hizi B2 stealth bomber kama 7 hivi, lakini hazikuwa zenyewe, zimesindikizwa na cargo plane C-17, zimesindikizwa pia na hizi aerial refueling kama 10 hivi, na zenyewe zimesindikizwa, ziko pale hapo kwenye hiki kisiwa cha nini, Diego Garcia. Kwa nini amepeleka? Kwa sababu hiki kisiwa kiko mbali sana na Iran na Waajemi. Kwa hiyo amepeleka pale ili Mwajemi asikishambulie, lakini Mwajemi akasema atapiga pembeni ya kile kisiwa kumuonyesha kuwa anao uwezo wa kukizamisha hicho kisiwa. Ndio maana imebidi Donald Trump sasa akubali yaishe. Imebidi Donald Trump akubali matokeo, akubali na kile Mwajemi anachokiongea. Nyakati za kutishia watu zilikuwa zamani, sio sasa. Sasa hivi ukitishia watu wenzako wanapiga, ukibipu wenzako wanapiga. Kwa hiyo Donald Trump akaja kuko na hasira yake, oh, I want to hii America iwe ile nini yake MAGA, make America great again, yani ili iwe super power, iogopewe na nini. Nani anaiogopa Marekani sasa hivi? Angalia makodi walioweka hapo, wanasema kuwa oh, inabidi nchi ziondoe kodi hizi na nini, kodi kwa Marekani, yani bidhaa ziingie bure. Lakini ukumbuke wakati ye Trump anafanya hivyo, upande wa pili kuna BRICS, na BRICS ndio imekuwa mbadala wa manyanyaso ya mataifa ya magharibi. Upande wa pili huu kuna BRICS, na BRICS wanakuja spidi kweli kweli, ambayo Trump juzi juzi alikuwa anasema na yenyewe anataka iwekee vikwazo. Lakini kumbuka upande wa pili kuna BRICS. Kwa hiyo wao unapoendelea kuweka vikwazo huku, upande wa pili huku iko BRICS ambayo ndio imekuwa mbadala wa haya yote, na bidhaa zote imekuwa mbadala wake. Sasa ukumbuke Donald Trump anatakiwa atumie akili zaidi kuliko kutumia ubabe. Wakati mwingine ubabe hauna maana sana. Wenzake wale waliopita hawakuwa na ubabe huo. Sasa Donald Trump anakuwa adui wa kila mtu. Angalia China pale anaiwekea vikwazo. Haya, Ulaya ambayo Ulaya ndio imekuwa na Marekani wakiwa bega kwa bega, na yenyewe tena pia na vile vile anaiwekea vikwazo. Sasa utakuwa wewe rafiki wa nani? Utakuwa rafiki wa nani? Mwisho wa siku Ulaya waanze kuungana sasa na Waarabu kwa ajili ya kukupinga wewe. Je, itakuwaje kwaje? Kwa sababu ndivyo hivyo. Sasa ukumbuke hilo. Kwa hiyo huyu ndiye Donald Trump mtata ambaye amekuwa akiwa ni mbabe sana, na ubabe wake mwisho wa siku unakuja unaanza kuleta madhara hasa kwa taifa la Marekani. Kwa ndivyo hivyo. Asanteni sana unakuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Asanteni kwa support zenu. The way mnavyotusupport ndivyo na sisi tunavyoendelea kupiga hatua pia vile vile. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Asanteni sana.